Haya, wewe futa jasho kidogo. Umeeleza historia ya CHADEMA ilipotoka, ilipo sasa. Nasubiria subiria kidogo ashike notebook yake. Umesema una uwezo wa kufanya mikutano 8 kwa siku. Kwa hiyo huu ni nusu mkutano. Nina maswali machache. Umekwisha eleza hoja za kwa nini unaendelea kuwepo CHADEMA na kwa nini unagombea na wapi umeitoa CHADEMA na wapi ilipo CHADEMA. Sasa Lissu amekwisha chukua fomu. Humuogopi? Usicheke. Yaani wewe umuogopi Lissu kabisa kabisa. Maana tuzungumze mafumbo, sio hadithi hadithi. Amekwisha chukua fomu na anajenga hoja zake akisema hautoshi. Wewe ndiye mkusanya mafungu, wewe ndiye mlipaji, na kwamba kwenye chama ngazi ya wilaya hadi mnafanya mikutano waratibu wa fedha wanatokea makao makuu kwenda kulipa hata viti vilivyokodishwa. Hauna mfumo, hujajenga mfumo. Hilo unalizungumziaje? Na mwisho kabisa, baada ya uchaguzi, maana umesema kuna maisha baada ya uchaguzi. Ikitokea Lissu akakushinda, utabaki CHADEMA au na wewe utatimka kama viongozi wa upinzani tunaoona wakikimbia vyama? Baada ya hapo tujiandae kwa ajili ya maswali. Alafu niombe, mnapenda arudi pale au anaweza kuzungumza amekaa? Arudi pale. Mike, eh? Hatuwezi kuzihamisha kidogo. Ah, basi anasema ziache. Ataenda pale. Ukijibu haya ya awali, alafu sasa tutaanza kuchukua matano matano na maisha yaendelee. Humuogopi Lissu? Karibu.
Ndugu zangu, Mheshimiwa Balile, asante kwa maswali yako. Maswali unajua ni ya uchokozi, lakini mimi nayapokea. Makamu, nisimuite makamu, nimuite mgombea. Kwamba kuna mgombea anaitwa Tundu Lissu ambaye alikuwa makamu wangu, simuogopi. Hivi nisimuogope Magufuli? Alikuwa na majeshi, silaha na dhamira kabisa ya kuua. Nitamwogopa Lissu? Yaani nachomwogopea Lissu ni nini? Yaani kimoja kipi? Kipi? Lissu ni kiongozi mwenzangu, tunaheshimiana kwenye chama, tumekuwa wote kwenye chama, tumefanya mambo mengi pamoja. Mengi tu mazuri. Hatuwezi kuogopana. Ila naamini tu basi inapobidi basi sasa fahali wanakuwa wawili zizi moja. Basi hata Biblia maandiko matakatifu yanasema kura huamua ubishi. Ngoja tukamalizane tu ubishi, wananchi waamue, tukishamaliza biashara ishe. Kwamba chama hakina mifumo. Give us a break. Unajua, nimesema tena na nimeeleza hapa mifumo yetu ya chama ilivyo. Ili kuwezesha chama hiki kuweza kujikamilisha na kujipanga, hadi leo tunazungumza uchaguzi wa taifa, tulilazimika kusimamia uchaguzi ndani ya chama kwa mfumo wa operation, maamuzi ya baraza kuu, maamuzi ya kamati kuu ya chama. Kwa hiyo ni kweli huko chini kulikuwa kumepanguka maeneo mengi, hakuna makatibu wa mikoa, hakuna makatibu wa vijiji, ama hawafanyi vikao, hawafanyi mikutano kutokana na mazingira ya kisiasa yaliyokuwepo. Watu wetu walikuwa wametawanyika. Ilibidi kutuma timu kutoka taifa na zikishirikiana na wenyeji kupanga upya chama chetu, kazi ambayo tumeimaliza na sasa tunakwenda taifa na tutarudi kuimarisha. Nikishindwa nitahama chama. Kwanza nikufahamishe tu. Sasa mtasema na ukomo, tena mtasema habari ya ukomo. Katiba ya chama chetu kama ilivyo leo Inatambua kila mwenyekiti anayestaafu anakuwa mjumbe wa maisha wa kamati kuu. Kwa hiyo mimi hata nikishindwa ni mjumbe wa maisha wa kamati kuu kwa sababu ya kutengeneza institutional memory. Niambie huyo mmoja mwenye chama hiki leo ana institutional memory ya CHADEMA kuliko Freeman Aikaeli Mbowe. Sasa wana CHADEMA akiniambia baba kapumzike, anapumzika vizuri tu. Nitakuwa mshauri, bado ni mjumbe wa kudumu wa kamati kuu. Niame chama, nihamie wapi? Yaani niame chama, niame hiki chama, nihamie wapi? Mimi ni lengo langu kusevu kwa miaka 5 ya mwisho. Nikifika hiyo miaka 5 ya mwisho nitakuwa nimefikisha umri wa kina Mzee Mtei walivyoondoka. Mzee Mtei aliondoka akiwa na miaka 68. Makani aliondoka akiwa na miaka 67. Mimi leo Mbowe na miaka 63. Ukiongeza hapo mitano inakuwa 68 umri aliondoka Mtei. Na mimi hapo nitakuwa naishia. Kwa hiyo issue tuombe uzima. Nani anajua kuhusu maisha haya? Unaweza ukajipanga kwa miaka 5 lakini Mungu akakuita baada ya mwaka mmoja. Haya ni majaliwa Mwenyezi Mungu. Tuombeane uzima, tuombeane afya ili kila mmoja akatende wajibu wake kwa kadiri ambavyo atapenda. Mambo ya fedha za chama, wewe ndio unayekusanya kila kitu, unaitawanya, unagawa. Nimesema hapa viongozi wote hawa wanatafuta fedha. Hakuna kiongozi wa CHADEMA ambaye haombagi. Mpaka wengine mnatuita omba omba. Uongo bwana John? Viongozi wote wa CHADEMA, wawe wa kanda, wawe wa kamati kuu, wawe wa mikoa, wawe wa wilaya, wawe wa matawi, wawe wa kata, wote wanapita kwa watu wanaomba donation zinazopeleka chama hiki mbele. Sasa kila mmoja ana uwezo wa kuomba tofauti. Kama wewe unaaminika na una ubavu wa kufikia wenye ubavu, unaweza ukawafikia. Lakini vile vile unaweza ukaomba wewe kwa ajili ya mahitaji yako binafsi. Sasa nataka tumage na acheni hizo bwana.
Niombe unisaidie hii mic yako maana kule mic moja imeharibika. Sasa tutakwenda maswali matano matano. John, mikono John Kido, jina Mzee Mzinga, Abdalla, nani Majura, Mena. Alafu tarudi round inayofuata. Naomba wapatie mic.
Asante. Naitwa John, naomba niulize maswali matatu kwa raundi ya kwanza hii. Swali la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati unaeleza hapa ulizungumza unatanguliza maslahi ya watu wengi dhidi ya maslahi binafsi. Recently Mheshimiwa Mbowe, uongozi wako umegubikwa na tuhuma za kukosa uadilifu hususani katika masuala ya fedha, kiasi kwamba wewe mwenyewe kuna kipindi ulilalamika kwamba watu wanasema umelambishwa asali. Na tuhuma hizi zinatoka katika leadership kubwa ndani ya chama chako. Kwa mfano moja ambalo mimi nimekuwa nikilisikia recently ni kwamba zinapofika kipindi cha kampeni, Freeman unatumia mgongo wa mwenyekiti wa chama kufanya fundraising ya fedha kwa ajili ya watu kwa ajili ya mahitaji ya chama, lakini fedha zile zikifika kwako zinageuka kama ni wewe umezikopesha chama. Mwenyekiti, una tuhuma za kuchukua 2 bilioni kutoka kwa wafanyabiashara wa Kenya mwaka 2020 kwa ajili ya kampeni za mgombea wa urais Bwana Tundu Lissu, lakini fedha hizi hazikufika, na hii ni moja kati ya jambo ambalo limefanya hivi vikao vya consultation
Naweza kusogea mbele kidogo, inaonekana kama kuna mawimbi yanaingiliana hapo.
hapa. Sasa katika mazingira haya wapi hapa Sakata la Abduli na fedha zake. Hili jambo limekisa sana chama chako. Jamani, hizi fedha za Abduli zimeleta ndani ya mwenyekiti, hili jambo la fedha za Abduli zimeleta sana kwenye chama chako na maneno yamekuwa ni mengi, lakini Freeman tunayemfahamu katika kuchukua hatua dhidi ya watu ambao walikuwa wanatuhuma za mienendo mibovu ndani ya chama, tukianzia kwa marehemu Wangwe, kwa Zitto Kabwe na wenzake na kina Samson Mwigamba. Uzito wa tuhuma hii mwenyekiti inajengwa katika hoja kwamba mbona hili sakata la fedha za Abduli limesemwa mara nyingi na wametuhumiwa viongozi wako, lakini wewe kama mwenyekiti wa chama umekuwa na kigugumizi sana kuchukua hatua. Sasa kigugumizi hiki mheshimiwa mwenyekiti ndicho wapinzani wako wanajenga hoja kwamba na wewe ni mnufaika wa fedha za Abduli. Tunaomba ufafanuzi. Swali la tatu ni kuhusiana na siri za chama. Umezungumza viongozi wenzako wanatoa hadharani siri za chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati unasoma maazimio ya kamati kuu juzi, jana yake sisi waandishi wa habari tuliitwa na moja kada wa Chama cha Mapinduzi, akaenda kupreempt press conference yako. Mimi kama mwandishi nilikuta document mezani ya yale maazimio ambayo ulikuwa unayasoma kesho yake, na nikayapiga picha. Na kesho yake ulivyosoma yale maazimio, hakuna mabadiliko ya ile document niliyoikuta kwenye meza ile. Na kumekuwa na tuhuma nyingi sana za wasaidizi wako kwamba wako kwenye payroll ya vyombo vya dola, wako kwenye payroll ya Chama cha Mapinduzi. Katika mazingira haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe kama kiongozi wa chama unaamini bado chama na wasaidizi wako mko salama dhidi ya wapinzani wako? Asante.
Benjamin, jaribu kuzungumza hapo hapo tu. Nadhani inawezekana. Mzungumze, ngoja tu kama mnataka kumrekodi? Haya, basi njoo, njoo.
Niende mbele. Jina langu ninaitwa Hafidh Kido, mhariri Hafidh Kido, mhariri wa Taifa Tanzania. Mwenyekiti, swali langu ni dogo tu. Umekuwa katika uongozi wako kwa miaka 20 sasa, na miongoni mwa sifa ambazo si siri, umesaidia vijana wengi katika siasa, hasa ule utaratibu wako wa vyuo vikuu. Hujaona mtu ambaye unaweza ukamwandaa kubaki, kwa maana kushika nafasi yako, kwa sababu kama ulivyozungumza, Mungu anaweza kukupenda zaidi, chama kitavurugika. Pengine hii ndio sababu ambayo Chama cha Mapinduzi wanaitumia kuona kwamba wanaendelea kubaki madarakani kwa sababu hakuna mbadala wao.
Asante, mimi langu litakuwa la ufupi kwa sababu ameuliza, kuna swali hapo kuhusiana na swala zima la taarifa kuvuja. Chini, haya, sawa. Mimi nataka kufahamu kama siri zinavuja, taarifa inavuja kikao, nyinyi kama chama utaratibu wenu wa uwajibishaji ukoje, uwajibikaji? Na umezungumza kuna baadhi ya viongozi wanazungumza visivyostahili kuhusiana na chama chenu. Nyinyi mnafanya utaratibu gani kwa mujibu wa misingi na taratibu za chama chenu kuwawajibisha wale ambao wamekiuka, au kwenye hili mtafunika kombe mwanaharamu apite, ili hali ya kwamba kuna watu wamevunja taratibu kwa makusudi kama unavyozungumza? Shukrani.
Abdalla Majura.
Mheshimiwa Mbowe, naitwa Abdalla Majura. Kama nimekunukuu vizuri, umesema no reforms, no election. Tanzania ina vyama vya siasa 18 vilivyosajiliwa. 19. Je, vyama vingine vikiamua kushiriki uchaguzi mkuu wa mwakani kwa katiba hii, CHADEMA mtafanya nini? Hilo mosi. La pili, NCCR Mageuzi na CUF vimedhoofika kutokana na minyukano kama hii. Mheshimiwa Mbowe, baada ya uchaguzi utakuja na miujiza gani ya kuinusuru CHADEMA isizidi kudhoofika? Na mwisho, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kwamba hata kama unapendwa vipi, usisubiri kuondolewa kwenye madaraka kwa kupopolewa kwa mawe. Mheshimiwa Mbowe, kauli hii unaichukuliaje?
Mena.
Asante mwenyekiti, nina maswali mawili. La kwanza, mgombea ambaye ni makamu mwenyekiti wako mpaka sasa, kwa sababu uchaguzi haujafanyika, alitajwa kwenye press conference kwamba yeye ndio msimamizi wa nidhamu, na alipoulizwa kwamba kwa nini hajachukua hatua kama mwenyekiti, alizungumzia udhaifu wa secretariat ama mfumo wa chama kutokuruhusu yeye kama mwenyekiti kushughulikia hayo matatizo na tuhuma ambazo zimekuwa zikitolewa dhidi ya wanachama wa CHADEMA pamoja na viongozi wake. Hili unalielezaje? Jambo la pili, katika mifumo yetu ya demokrasia katika nchi, ziko nyakati ambazo wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA walishindwa uchaguzi na wakaenda mahakamani, ama chama kikachukua hatua kwenda katika mahakama kwa ajili ya kutoa malalamiko yao dhidi ya mifumo na taratibu za uchaguzi. Katika siku za karibuni sijaona CHADEMA wakienda mahakamani kupeleka mashauri yanayohusiana na mifumo mizima ya demokrasia. Mmechoka kwenda mahakamani ama hamuamini mahakama zetu za hapa nchini? Asante.
Asante Neville. Mheshimiwa Mbowe, nitakuomba uyajibu haya. Na ombi langu ni kwamba ikiwa utabaini kwamba swali ulilotaka kuuliza limekwisha ulizwa, usinyooshe mkono kusema ninataka kusisitiza, kwa sababu umesikia anataka kwenda kuchukua fomu. Na hapa kuna wengine tumewaminyia kidogo, unaona wanataka kupiga makofi yanaishia njiani, wanakumbuka katazo la awali. Kwa hiyo sisi tumalize press conference ili na wao kama wanataka kupiga makofi yao waanze kupiga. Mheshimiwa Mbowe, karibu ujibu haya matano ya mwanzo.
Asanteni sana wahariri waandamizi kwa maswali fikirishi. John Marwa, kwamba kuna maslahi ya wengi dhidi ya maslahi ya wachache, kuna kukosekana uadilifu katika masuala ya fedha, kwamba unakusanya fedha kwa wafanyabiashara kisha unakikopesha chama. Ulipewa bilioni 2 toka kwa wafanyabiashara wa Kenya na hazikufika. Kwanza niseme kitu kimoja. Mimi kukifadhili chama hiki sikuanza leo. Na ukitaka kuipata historia katafute waasisi wachache kama bado wapo. Hiki chama nimeshawahi kukiunga mkono na kukisapoti kiasi gani. Kwanza ni insult hata kufikiria kwamba mimi naweza nikawa, mimi ni mfanyabiashara wa ndani na nje ya nchi, namiliki mali ndani ya nchi na namiliki mali nje ya nchi. Mimi sio mbangaizaji, wala biashara kwangu sio siasa, kwangu sio biashara.
Nina historia ya kufanya biashara na nina uwezo wa kutengeneza fedha. Sihitaji fedha za wizi, wala sihitaji fedha za kukusanya kwa niaba ya chama eti nikaseme ni mtaji wa Mbowe. Huyu anayeweza kutoa tuhuma za kitoto kama Mbowe amechukua bilioni 2 wafanyabiashara wa Kenya kwa ajili ya kampeni ya Lissu. Hebu mleteni basi aje aeleze mfanyabiashara gani alitoa hizo hela. Kwa sababu tumewaambia hizi shutuma za kuea mambo jumla jumla. Unatoa accusation tu kwa watu. Kitu kinachoitwa character assassination. Mimi miaka yangu 33 kaka ya kukijenga chama hiki, nimejitolea kwa kila aina inaweza kufikiriwa huku duniani. Na nimejitolea kwa njia nyingi, wala sio moja wala sio mbili. Na nitaendelea kufanya hivyo kadiri ninavyoweza kufanya. Na nimesema awali, hakuna monopoli ya kukusanya fedha ya chama iliyoko mikononi kwa mwenyekiti. Kiongozi yoyote anaweza kukusanya fedha ya chama hiki, na mnafanya hivyo, waheshimiwa viongozi zangu. Uongo? Hakuna aliyenyimwa. Hata pengine hao waliokupa hizo shutuma nao wanakusanya fedha zinawasaidia katika kazi zao za siasa, ambazo ni jambo sahihi, wala hakuna aliyekatazwa. Hawa wametoka kwenye uchaguzi jana hapa, wametumia fedha kwa njia mbalimbali, hazikutoka makao makuu ya chama, wamejitegemea wenyewe. Kwa hivi vishutuma vya kupakana pakana matope ili watu wapate uhalali wa kisiasa hauwezi kudumu. Huwezi ukajenga nyumba kwa matofali ya barafu au kwa kauli za uongo na visingizio. Kwanza unapata na mkosi kwa Mungu. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, ndugu yangu John, wanaotafuta fedha za wizi ama za rushwa ni wale ambao hawana uwezo wa kutengeneza fedha. Mimi na uwezo wa kutengeneza fedha, na ndio sababu nimejiamini, nimebaki upinzani mpaka leo. Magufuli amechukua mali zangu, amechukua mpaka na safe, amechukua mpaka na checkbook, amechukua mpaka na document. Alitegemea mimi nitampigia magoti, sikumpigia magoti kwa sababu nilishajiongeza miaka mingi na ninajiamini. Kwa hiyo hawa wanaotoa shutuma kama hizo za uongo, ukachukua shilingi bilioni 2, ujinga tu, maskini ya Mungu. Ni njaa. Unajua katika vyama vyetu na katika maisha, sio vyama tu, hata katika maisha kuna tabia ya watu kutokuwa na roho ya husda tu, husda, husda. Kwa hiyo unaweza kutoa lawama zozote bila kujua una character assassinate mtu ambaye amejenga reputation yake for 33 years. 33 years. Swala la pesa za Mama Abduli na Abduli imezungumzwa sana. Haya mambo tumeyasema hata kwenye vikao vyetu. Jamani, mwenye ushahidi wa tuhuma hizi alete. Swali hili linaendana sambamba na swali ambalo ameliuliza ndugu yangu Neville kwamba kwa nini kumekuwa kuna makamu mwenyekiti ambaye ni msimamizi wa nidhamu katika chama anasema kuna udhaifu wa secretariat, kwa hiyo hajaweza kuitisha vikao vya maadili kwa sababu mpaka apelekewe shutuma. Ni hivi, sipendi sana kulizungumzia jambo hili, lakini meena nafikiri nimeshajibu hoja yako ya kwanza. CHADEMA kutokwenda mahakamani siku za karibuni. Waandishi wa habari, ninyi ni mashuhuda kuliko watu wengine wote kinachofanyika katika mahakama za Tanzania. Uchaguzi wa mwaka 2020, uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, tulikuwa tuna kesi katika kila jimbo la uchaguzi. Mahakama zetu ndio zile za Magufuli zinazoratibiwa na wakuu wa wilaya, na hao ndio wahusika wakubwa kwenye kuchakata uchaguzi ule. Kesi ya Nyani unaipeleka kwa Ngedere. Tuliona ni kupoteza muda, kupoteza fedha. Hakuna chochote ambacho tungeweza kukipata kwa mahakama zetu kwa mazingira ya siasa yalivyokuwa kipindi kile, hata mpaka sasa hivi ni vigumu sana kupata haki. Utakumbuka wamekwenda wanaharakati mahakamani mpaka High Court, mpaka Court of Appeal, wanadai TAMISEMI wasisimamie uchaguzi. Unaona maamuzi yaliyofanywa na mahakama. Matokeo yake unaona uchaguzi wa serikali za mitaa nchi nzima umekwendaje. Jaribu kuimagine wale majaji waliofanya maamuzi yale wako proud kwamba walifanya maamuzi sahihi. Matokeo yake TAMISEMI imechakachua uchaguzi wote nchi nzima na Watanzania wote wanaona, na wanaona ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kwenda mahakamani, hatimaye kuna siku tutakwenda mahakamani na kuna baadhi ya issue tunazipeleka mahakamani. Uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mfano, unakwenda mahakamani kupeleka nini? Kwamba kwanza kuna wagombea zaidi ya 360,000 nchi nzima. CHADEMA in total tulikuwa tuna wagombea karibu laki na. Kila mgombea mwenyewe anatakiwa yeye ndo akashtaki. Hao mawakili wa kusimamia watu 100,000 kwenye kesi kama zile unaopata wapi? Ni kesi ambazo tuliona hazina mpango, hazina malengo, na tuliona hata tukienda mahakamani ni kupoteza muda wetu. Kuna mambo mengine makubwa ya msingi na muhimu ya kuyafanya. Nirudie kusisitiza jambo moja kwa yale maswali ya kwanza ya maswala ya fedha. Chama kama chama cha siasa kinahitaji fedha kujiendesha. Na asikudanganye chama cha siasa kila mmoja anaweza akaaminika katika masuala ya fedha. Ila kwa sababu kuna mwenyekiti ndio yuko pale juu. Ni kweli kuna wakati nakikopesha chama hiki fedha. Lakini mara ya mwisho nakumbuka ni sijui mwaka gani, zaidi ya miaka 5 6. Unakuta ni fedha umekopa chama kiweze kuvuka hatua fulani. Kwa nini kisidaiwe? Wakati ni kweli chama kimekopa? Dawa ya deni ni kulipa. Na tunapokuwa tunatafuta watu kukikopesha chama kwenye kamati kuu, muulize aliyekuelezeni. Kila mjumbe wa kamati kuu anaombwa atoe msaada. Mojawapo ya kazi za kamati kuu ya chama ni kutafuta nyenzo na rasilimali za kukiendesha chama. Nafika mahali mnaulizana, jamani tunahitaji shilingi milioni 50 kwa jambo fulani au milioni 100. Hakuna mwenye hizo hela, chama hakina hizo hela na jambo lazima lifanyike. Mnaulizana, akijitokeza mmoja akikopesha basi imekuwa ni nongwa, kakopesha kachukua. Ni vitu ambavyo havina mashiko. Ni vema viongozi wetu wakajielekeza. Na liliulizwa swala mapema hapa, ruzuku haifiki wilayani, ruzuku itapelekwa. Hiki chama kinapata ruzuku ya shilingi milioni 107 kwa mwezi. Kwa mwezi. Hapo hapo mweke hakiba ya operations za chama. Hapo hapo mlipe watumishi wachache wa makao makuu. Tumepunguza watumishi makao makuu. Tulikuwa tuna ruzuku ya shilingi 360 na huko nyuma wakati wa Magufuli. Tumerudishwa, hatuna mbunge hata mmoja, hatuna diwani hata mmoja, hatuna meya hata mmoja. Kukizuia hiki chama na kukilinda mpaka hapo kilikofika, tunahitaji nishani. Hiki ni chama kilichokuwa kinawategemea wabunge kukiendesha. Leo hatuna mbunge hata mmoja. Kilikuwa kina mamea nchi nzima, hatuna meya, hatuna diwani, hatuna mwenyekiti wa mtaa. Hebu fikiria chama kama hicho unakishikaje, unakiendeshaje? Na bado kimeweza kujiendesha na kufanya chaguzi za ndani hadi hapo tulikofika. Mimi nafikiri mnyonge anyongwe, lakini haki zake afanyeje washikaji? Haki zake wapewe. Tumekijenga chama na tumekilinda kwa wivu mkubwa.
Mmekijenga chama na mmekilinda kwa wivu mkubwa. Tunadhani muda unakwenda sana. Kwa sababu jenda izingatiwe, tutauliza maswali. Kuna Joyce, Lilian, Msuya, unataka nawe kuangukia kwenye hiyo jenda? Haya basi, ili uulize swali Msuya. Mwenda Pole naye amekubali kuingia kwenye hiyo ajenda na Joel na nani Maregesi. Sasa ombi langu maswali yawe mafupi sana, ila nimeletewa swali moja hapa kwa maandishi kwenye SMS. Unasema una swali la maandishi? Liletwe. Nikaambiwa kwamba wale wabunge COVID-19 hamkuwapokea, mmewakataa mpaka leo, lakini ruzuku mnaipokea. Sasa uhalali na uharamu umelala katika mstari upi? Aya, sasa twende kwa Lilian. Unakuja huku mbele.
Maiki zinagoma na wanataka na picha. Usiwe na wasiwasi. Karibu. Ay, pole pole pole.
Asante mwenyekiti, mimi swali langu si refu sana, ni fupi sana. Mwenyekiti, umezungumzia kwa kirefu sana swala la maridhiano, na nilikusikiliza ile siku ya kwanza uliposema utakuja kutoa majibu yako baada ya saa 48, ukazungumzia swala la msamaha na ukasema wewe tayari umeshawasamehe wale wote ambao wamekukwaza. Sasa mimi nauliza, ndani ya CHADEMA kuna wale wabunge 19 ambao mpaka sasa hivi hawajaonesha nia ya kwamba wanahamia chama fulani wala nini, na ukiwauliza kwamba si bado ni wanachama wa CHADEMA. Je, ukichukua madaraka, ukirudi madarakani, unawafikiriaje? Mtawapa msamaha au nini kitaendelea? Asante.
Msuya, wakati huo Joyce Shebe ujiandae.
Asante. Mwenyekiti, kwa miaka 20 umekuwa madarakani na kila unapofika uchaguzi wa uwenyekiti kunatokea mgogoro. Unakumbuka ishu ya Zitto, eh? Na wakati huu tena imefika, kumekuwa na umesema mwenyewe kuna minyukano na inaonekana ni kama vile unatumia incumbency advantage kuwashinda wapinzani wako. Sasa huoni kwamba sasa umejenga usultani ndani ya chama? Ni kweli unasema unagombea kipindi cha mwisho, lakini kama alivyosema muuliza swali mmoja ni kwamba umeshindwa kutengeneza, kugroom watu wa kuchukua hiyo nafasi. Badala yake unaona wewe tu faa mpaka utakapo ufikia umri wa kina Mtei, kina Bob Makani. Kwa nini umeshindwa kugroom watu, na inapofika tu kipindi hiki cha uwenyekiti kunakuwa na mzozo, na wewe sasa unatumia umesema unaweza kutafuta pesa, ufanya biashara, na unatumia ile incumbency advantage kwenye chama kwa kuwa wewe ni mwenyekiti kuendelea kusalia madarakani?
Shebe, alafu bwana ujiandae.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Joyce Shebe, mhariri wa Clouds, na maswali mawili. Kwa miongo miwili sasa umekuwa ni mwenyekiti wa chama chako cha CHADEMA. Siasa za kinchi zinabadilika, siasa za kikanda zinabadilika, lakini pia hata kidunia. Sasa nitaka kusikia, kwa sababu umetuambia unawania kwa muhula wa mwisho, nitaka kufahamu, je, malengo yako, maono yako bado yanasalia kuwa yale yale ama na yenyewe yanabadilika? Na kama yanabadilika nitaomba kufahamu. Lakini pia umesema kwamba umewaambia Watanzania kwamba CHADEMA ni salama. Kwa hiyo nikataka kufahamu CHADEMA ni salama, strength ya CHADEMA ni nini na weakness ya CHADEMA ni nini? Asante.
Karibu. Wakati huo Mwenda Pole na Maregesi msogee mbele.
Asante. Mwenyekiti Mbowe, kama ulivyotueleza, swali langu kwa majina naitwa Joel, natokea The Chanzo. Mwenyekiti, kama ulivyotueleza, kipindi cha wenyekiti wako kimekuwa ni kipindi cha miaka 20 na miezi miwili, na umetaja kipindi ambacho unaweza kukajivunia kwa kazi kubwa uliyoifanya ni miaka 11 ya kwanza. Sasa swali ni je, mwenyekiti, unadhani fikra, kwa sababu context na situation tulionayo hivi sasa imebadilika ukilinganisha na ile 2004 2015, unadhani bado unazo fikra za kuweza kuendelea kuisukuma CHADEMA mbele, ikizingatia kwamba kumbuka mtoto aliyozaliwa mwaka 2004 hii leo ni mpiga kura, kwa hiyo kuna generation gap hapo. Swali langu la pili ni kuhusu masuala ya fedha, kwa sababu CHADEMA pamoja na kwamba mnajichukulia kama taasisi, lakini walikuwepo wananchi na Watanzania ambao wanaichukulia CHADEMA kama vuguvugu la mabadiliko, ambalo pamoja na wao kutokuwa CHADEMA bado wanaivalue CHADEMA kwa staili hiyo. Na ndio maana katika program mbalimbali ambazo umekuwa ukitangaza, ambazo umezisema hapa, program pamoja na kampeni mbalimbali, operation, mmepata uungwaji mkubwa sana wa wananchi wa kawaida kwa sababu ya imani hiyo. Lakini swali ni moja, ni kuhusiana na feedback kwa umma.
Imekuwa ni changamoto, na hii ilijitokeza hivi karibuni kwenye swala mfano ya programu ile ya Join the Chain. Baadhi ya watu walivyojaribu kuhoji, hususan waandishi wa habari, kumekuwa na mgongano wa kurushiana mipira baina ya viongozi wa chama chako wakati huo wewe ukiwa mwenyekiti. Una lipi la kusema kwenye hilo? Na hilo moja kwa moja namalizia, inaenda sambamba na hiki kinachoendelea hivi sasa mwenyekiti, kwa wakati wa utawala wako. Unadhani hii hali ikiendelea ya kila kiongozi wa CHADEMA kuzungumza kwa staili yake, tumeona wenye viti wa kanda, wenye viti wa mikoa, wenye viti wa wilaya. Sasa hiyo na umetoa sababu ni kutokana na ile hali ya kwamba CHADEMA ni chama cha watu kujitolea. Mwenyekiti, hali hiyo unadhani ikiendelea kwa staili hiyo kuna sustainability kwenye chama?
Asante Maregesi, wakati huo Mwenda Pole uhakikishe na wewe unasogea karibu.
Mheshimiwa Mbowe, mimi naitwa Maregesi, ni mhariri wa habari wa gazeti la Pambazuko. Ni maswali mawili mafupi sana. Swali la kwanza ni kwamba wewe na Mheshimiwa Lissu mnagombea mwenyekiti, na sasa hivi kwa ujumla Mungu anajua nani atashinda, ni wewe au ni Lissu. Je, ikitokea Lissu akashinda, unaamini chama kitakuwa kwenye mikono salama? Swali la pili, Lissu ameshatangaza kwamba atagombea nafasi ya makamu mwenyekiti. Je, kwa mara nyingine hatakuwa na nafasi baada ya uchaguzi. Je, uko tayari kumtumia tena katika siasa za CHADEMA?
Kwa kuwa Mwenda Pole ameondoa swali lake, Msuya, kama unaweza kukimbia kwa kasi, maana ninaona unaanza kunani, usije ukala ugali bila kwa picha ya samaki.
Mimi sio swali nyingi, naongeza kidogo tu pale kwamba kwa vanzo vangu kwamba hao COVID-19 wewe ndio unawekea kinga.
Kwamba COVID-19 ndiye anawekea kinga. Sawa, ngoja. Kuna maswali yaliyoandikwa hapa kutoka kwa Bukoli TZ. Anasema Tundu Lissu ametangaza sera zake na moja ya sera zake ni ukomo wa uongozi. Je, zipi sera zako katika kugombea kwako uongozi? Kwamba anasikia hujatangaza sera yoyote. Lakini kuna wanawake walitaka kukuchukulia fomu. Leo unakwenda kuchukua fomu, umegairi, umetupilia mbali ombi lao la kwamba wanataka kuchukulia fomu. Na tatu, anasema unamaanisha nini unaposema Tundu Lissu atengeneze timu ili ashinde? Hapa umesema ili ashinde ni vizuri akawa na timu, asiwabagaze wenzake. Timu inahitaji goalkeeper, inahitaji na una wachezaji wengine. Sasa huyu anasema unamaanisha nini? Kwamba hana timu mpaka sasa hivi au? Lakini wakati anamalizia kuandika maswali haya, mimi niwashukuru wanachama wa CHADEMA walioshiriki. Ile kanuni tuliyoiweka kwa kweli mpaka sasa hivi imekuwa observed kwa kiwango kikubwa. Asanteni sana. Hatujasema mpige makofi ili muiharibu. Kwa hiyo kwa kweli mmeonesha nidhamu ya hali ya juu na tunawashukuru sana. Hii ni press conference. Yanaulizwa maswali wakati mwingine ambayo watu hawayapendi. Wanaangalia nyuso, wengine wana yani kama vile amekanyaga msumari. Hii ndiyo press conference. Tumezoea kwenda kwenye press conference, unakuta waandishi anamwekea mtu mic anasema tiririka mwanangu. Alafu anaangalia pembeni, umemaliza. Siku ukikutana na wahariri ujue ni haya. Na tunasema tuko tayari kukutana na wengine na wengine na wengine. Hatuna mipaka ya kukutana. Sisi ni taasisi huru inayowezesha mazungumzo katika nchi yetu. Kwa hiyo ataulizwa maswali ya aina zote. Naona amemaliza. Karibu, mengine nitayazungumza wakati wa kufunga. Karibu mwenyekiti.
Halo. Nitaanza na swali la mwisho kabisa kwamba nimesema Mheshimiwa Lissu atengeneze timu. Labda hukunielewa. Nilisema swala la timu kwenye context ya kutengeneza umoja ndani ya chama. Ndio ilikuwa maana yangu, sio kwamba hana timu yake ya kampeni, hapana. Nilisema kwamba tunahitajiana katika chama hiki, kila mmoja asaidie kumlinda mwenzie. Kwa naposema teamwork ni kwamba kila mmoja kwa matamshi yake, kwa mienendo yake, kwa tabia zake ajenge utamaduni wa kulinda wenzake na sio kuwachafua wenzake.
Ndio ambacho nilimaanisha. Kwa hiyo ndugu yangu Malegesi, nilitaka nilitengeneze hilo. Sio Malegesi, ni nani? Msuya, eh? Yes. Okay, kuna swala kwamba wanawake, ama swali ya Mheshimiwa Balile uliuliza wanawake waliahidi kunichukulia fomu. Ndio, hizo taarifa ninazo. Lakini utaratibu wa CHADEMA uko njia tofauti kidogo. Unapochukua fomu hauilipii. Unaporejesha fomu ndio unailipia. Kwa hiyo wanawake wameniomba watanisindikiza kesho wakati wa kurejesha fomu makao makuu ya chama, na wataweza kulipia fomu zile kama ambavyo walikuwa wameahidi, na sijakataa hiyo ofa. Mungu awabariki sana. Na hata ninyi kama kuna yote mwingine anataka kunisaidia hapo, akinichangia haitakuwa wazo baya. Sulemani Msuya, COVID-19 wewe ndiye unayewalinda. Kitu kimoja kibaya katika siasa ni propaganda. Yaani watu wanatengeneza maneno ambayo hayana ukweli, hayana miguu, hayana kichwa. Mimi nawalindaje COVID-19? Hawa ni wabunge ambao wamepeleka chama mahakamani, wamekishtaki chama. Ndio hizi mahakama zetu ambazo zinaona kabisa mahakama imeamua kwamba wale sio wabunge halali, spika amekataa kuwaondoa bungeni. Mimi nawalindaje bungeni? Nawalinda vipi? Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi simlindi mtu yoyote. Wale ni wabunge walioasi chama chao. Na chama chetu kina taratibu za kikatiba na kikanuni kwa watu waliofukuzwa wanachama ndani ya chama, namna ya kurejea ndani ya chama. Sasa wewe hata wale hata kuomba radhi hawajaomba radhi, tunasema tunawasamehe. Tunawasamehe katika utaratibu gani? Sasa kuna taratibu za kikatiba za watu ambao wamefukuzwa wanachama, namna ya kuomba kurejeshwa kwenye wanachama. Ziko taratibu za kikatiba kabisa, wala sio mapenzi ya Freeman Mbowe, ni mapenzi ya katiba na kanuni za chama. Kama wana nafasi wakatumia mikondo sahihi, wakaomba radhi, vikao viwafukuza, vikaamua kubadilisha maamuzi, mimi sipo, wala sio naifanya maamuzi hayo, ni wajumbe wa vikao wanafanya maamuzi. Lakini kwa msingi ulioko sasa hivi, wale sio wabunge halali wa chama chetu, kwa hiyo hatuwezi kuzungumza habari yao, itakuwa na waingilia uhuru wao wa binafsi. Malegesi Pambazuko, Tundu Lissu asiposhinda wewe ukashinda, utakuwa tayari kumpokea kwenye nafasi yoyote kwenye chama? Nimesema chama hiki tunahitajiana, na sio yeye tu, na wengine wengi tunawahitaji. Hayo ni mambo yatakayozungumzwa tukifika wakati wa kuvuka mto. Bado hatujafika mtoni, tutayazungumza tukifika mtoni. Lakini ambacho nimesema mara nyingi na nasisitiza ni kwamba chama hiki kinahitaji hata wale ambao wanafikiri kwamba pengine eti wana hasira, na mimi nilishatangaza msamaha, na msamaha wangu ulikuwa ni real, sio kwamba nasema utani au fake, kwa sababu I know the strength of forgiving. Najua nguvu ya kusamehe. Kwa hiyo huwezi kukaa kwenye chama cha siasa miaka 30 alafu bado una tabia ya kufukuza fukuza tu. Una forgive. Watu wanafanya makosa mengi, they are all human. Sasa ukishajua wenzako ni binadamu ambao wanafanya saa nyingine makosa ya kibinadamu, mengine ya kizembe, lakini ndio maisha ya ubinadamu na ndio yanaokamilisha ubinadamu wetu. Swali lingine lilokuja hapa, kuna swala la Joel wa Chanzo. Bado unazo fikra. Ni hivi, kuna dhana moja ngumu sana ambayo inajengwa na vijana kufikiri wazee hawana akili. Hii sijui kwa nini dhana, yani hakuna kitu ambacho kiko transitional kama ujana. Na mimi nimemwambia vijana ndani ya Bavicha mara nyingi sana kwamba kuna tendency inayojengwa na vijana kufikiria wazee ama watu wenye umri mkubwa hawana akili, hawana uwezo wa kuchambua, hawana uwezo. Unaweza ukawa na miaka 40 unaishi kama mzee wa miaka 70. Na unaweza ukawa na miaka 70 akili yako ina charge kuliko kijana wa miaka 30. Kwa hiyo umri is just a number. Umri is just a number. Kuna watu wana miaka 30 hawana nguvu hata ya kukimbia. Lakini kuna watu wana miaka 70 wana nguvu za kutisha.
Kwa hiyo let's forget about this age thing. Kufikiria kwamba vijana ndio wana monopoly ya thinking, ndio wanajua maisha ya kisikuizi yakoje, ndio wanajua mipango ya dunia. No, hiyo ni myth ambayo mimi ningeshauri ndugu zangu, ndugu Joel, usiyaendekeze hayo. Kwanza, chama hakiongozwi na kiongozi mmoja. Chama, kwa taarifa yako, CHADEMA after every 5 years kinakwenda kwenye retreat, major retreat. Kinapanga 5 year development plan, sio mpango wa mwenyekiti peke yake. Alafu kila mwanzo wa mwaka tunatengeneza annual development plan ya chama. Kwa hiyo tukimaliza uchaguzi mkuu wa Januari, Februari, kitu cha kwanza chama kinakwenda kwenye retreat, viongozi wote waandamizi, viongozi wa kanda, makatibu wa kanda, chama kinakwenda kutayarisha mpango wake wa miaka 5. Kwa hiyo kazi ya chama ni inclusive, sio chama anachopanga mtu mmoja. Kufikiria kwamba wewe mwenyekiti basi ndio utakuwa na mikakati yako na sera zako unakuja nazo. No, issue inafanywa na vikao vya chama, na kwenye hotuba yangu ya msingi nilisema issue ya chama inafanywa na tunashirikisha wataalam kutoka nje ya chama hiki. Sio kwamba kila programu inayofanyika CHADEMA ni product ya Mbowe. Hapana. Sisi huwa tunatafuta wataalam, tunajifungia kwenye retreat, tunakuwa na ma political scientists, tunakuwa na ma economists, tunakuwa tuna ma lawyers, tuna review policies zetu, tuna review the constitution, tunaangalia program zetu ndani ya chama, tunafanya analysis, ndio tunatoka na mpango wa miaka 5 wa ni nini tunataka kukipata kama chama. Kwa hiyo it's never the ownership wa kiongozi mmoja wa chama, it's an inclusive process. Na tunaomba waandishi wa habari ili mlielewe. Unaweza ukaja na dokumenti yako, wewe nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, lakini mwisho wa siku maamuzi ya chama ni maamuzi ya vikao. Na mimi nimelizungumza again and again. Kwa hiyo kwamba fikra za vijana zote zinakuwa accommodative, kwa sababu tunavyokwenda hata kwenye vikao, vijana wa BAVICHA wapo kwenye kamati kuu, wanaleta representative wao pale, tunapata mawazo ya vijana, mawazo ya kina mama, mawazo ya wazee, mawazo ya wafanyabiashara, tuna enhance our policies. Ndio sababu CHADEMA imekuwa tofauti, ni kwa sababu tuko inclusive. Haya,
Mwenyekiti, samani, swali la Maregesi umelijibu kinyume. Yaani yeye aliuliza kwamba ikiwa Lissu atashinda, CHADEMA itakuwa kwenye mikono salama.
aliniuliza kama nitamkumbuka kwenye ufalme wangu, nikamwambia chama chetu wote hiki bwana, sio changu peke yangu, tutasaidiana. Swala la kwamba Tundu Lissu kinini? Hilo swala ningetamani mumuulize mwenyewe. Nitakuwa simtendei haki kumjibia swali hili. Kila mmoja anaangalia mambo kwa context tofauti. Kwa hiyo mimi sio msemaji wa Tundu Lissu, ukiniuliza ya kwangu nitakujibu. Hayo ya mwenzangu ningeomba umfikishie yeye. Mambo ya fedha, Joel alilizungumzia tena kwamba kumekuwa kuna taarifa zina kanganya kanganya watu wanatupiana mpira. Chama cha siasa kina mafungu ya fedha ya aina tofauti, lakini mafungu makubwa ya chama yanafanyiwa auditing. Pesa zote za chama ambazo ziko official ndani ya chama zinafanyiwa auditing na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa miaka 5 mfululizo, CHADEMA ni chama ambacho kinapata hati safi. Hati safi 100%, yani wala sio kidogo. Na mahesabu yetu yote yako hivi. Tuna auditors internal na external. Na vile vile CAG anakuja ana audit. Na wewe tambua, CAG anapokuja kukagua mahesabu ya CHADEMA haji kwa siku moja. Anajichimbia CHADEMA mwezi mzima karibu na nusu, na haji mtu mmoja. Wanapekua kila document. Sasa ukisikia maneno yanayopitishwa huku mtaani, yani CCM na CAG waje watutengenezee mahesabu ambayo ni safi CHADEMA kabisa. Hawa wenzetu ambao wanakuja kwa nia ya kuchimba na kutafuta, wanatafuta mwezi wa pili, timu ya watu karibu 6, 7, 8, lakini kila wakimaliza wanakuta hakuna mahesabu ya CHADEMA ambayo yamepinda pinda. Sikatai, kwenye taasisi yoyote panaweza pakawepo na ubadhirifu wa fedha, ni binadamu kote, hata kwenye makampuni yenu ya biashara, ya habari, yanawezekana kuna ubadhirifu wa fedha. Siwezi nikagarantii kila kitu, lakini vile vile siwezi nikasema sisi kama taasisi tunaongoza taasisi chafu ya fedha. Hapana. Hapana.
Kila mtu kasema, huku mkoani wanasema, wilayani wanasema. Nimesema awali kwamba eleweni, eleweni, eleweni. Tumemaliza chaguzi ndani ya chama. Bado hatujafanya training program. Bado hatujafanya. Wa viongozi wetu wengi bado wengine hata kusoma katiba ya chama vizuri hawajasoma. Kwa hiyo tuwape muda. Lazima tuko kwenye teething process. Elewa viongozi wetu, lazima tuwafanyie capacity building badala ya kuanza chaguzi ndani ya chama, tunaanza program za training, viongozi wanajua. Baada ya mwaka mmoja utajikuta hizi kelele kelele zote nyingi zinashuka, kwa sababu hatimaye watajua mipaka yao ya kazi. Shebe Joyce, malengo yako ni yapi? Malengo yangu ni ya chama. Unasema CHADEMA ni salama. Salama kiasi gani? Unataka strengths and weakness. Okay, mimi kwanza nikupe strength. Ya kwanza ni determination. We are determined. Yani kabisa, yani tena against all odds, sisi kama chama tuko extremely determined. Na ndio sababu tuko kupambana kwenye kazi hii katika mazingira magumu sana. Kama una roho ngumu huwezi kudumu kwenye siasa, Joyce. Utakimbia, kwa sababu kwenye siasa kuna uonevu, kuna manyanyaso, kuna kudhalilishwa, kuna kuonewa, kuna kunyimwa haki. Wewe angalia kama uchaguzi wa serikali za mitaa. Jiji la Dar es Salaam lote ili wagombea wetu wote. Hii jimbo la Kawe lina mitaa 54. Wagombea wetu wote wamekatwa, sijui walibakishwa sijui mmoja sijui wawili. Na bado kura za uongo zikaingizwa vituoni. Mnakutana na hali kama hiyo, alafu inafanywa na viongozi wa serikali na vyombo vya dola vinawasaidia, usalama wa taifa unawasaidia, polisi wanawasaidia, watendaji wa serikali wa kusimamia haki wanawasaidia. Mnakutana na ubatili wa kiwango hicho. Kama una determination, huwezi ukaendelea na kazi ya siasa. Kwa hiyo strength mojawapo ya watu hawa wa CHADEMA ni resilience. Hiyo ni strength kubwa sana. What keeps CHADEMA going ni uwezo wa watu wake kukomaa katika mazingira ambayo mtu wa kawaida hawezi kukubali kuyafanya. Ndio sababu nikasema hata ndugu zangu waandishi wa habari hapa kina Majura na wengine, nikiwaomba aje wapite huko hata kwa mwezi mmoja tu miezi miwili, utaona shughuli yao itakavyokuwa. Lakini tuombeane heri. Weakness zetu ni nini? Always katika vyama vya siasa kama vya kwetu, resource base ni very fragile. Wanachama wetu walio wengi hawana uwezo mkubwa wa kifedha. Wengi mje muone uchaguzi uliokuwa transparent, watu wanaweza kupiga kura kwa uhuru wao na kwa amani yao bila mizengwe kabisa. Hiyo ndio CHADEMA ambayo sisi tunaijua na ndio CHADEMA tunayoijenga. Kugroom hata wewe ndugu yangu Msuya, ningeomba sana uje kwenye siasa kidogo. Upitie kidogo ndugu yangu Msuya. Unajua unatuandika sana kwenye magazeti vizuri tu, lakini pita kwenye siasa kidogo ndugu yangu, upige ubunge kidogo au diwani kidogo, uone ngoma yake ilivyokuwa, alafu utaniambia baada ya hapo. Utakuja eh? Karibu brother. Lilian aliuliza msamaha kwa COVID-19. Nafikiri swala la COVID nishalijibu. Ile swala la COVID nishalijibu. Ukishindwa utawarejesha. Sio mimi nayowarejesha. Wale ndio wanaofungua kurejea. Sio sisi CHADEMA. Wale ndio wanaofungua kurejea CHADEMA kama wakitaka kurejea CHADEMA. Katiba ipo, taratibu zipo, kanuni zipo, wanajua ugomvi wao na chama chao uko wapi. Sasa sisi tunawarejeshaje? Na si kweli kwamba eti kuna wengine bado ni watu wa CHADEMA. Kuna wengine pale wameshaonyesha sura kabisa kwamba wameshahama chama chetu. Kwa hiyo hayo sio kazi yangu kuyazungumza, tuwatakie heri. Kuna swali lilikuja hapa kwamba ruzuku ya COVID-19 tunapokea. Unajua jamani, vitu vingine no research no right to speak. Hatujawahi kupokea senti 5 kutoka kwa mbunge yote katika bunge hili. Tunapokeaje? Wabunge sio wetu. Hawana mawasiliano na chama, tunapokeaje pesa zao? Tunazipata kutoka kwa nani? Alafu kitu kingine muelewe, waheshimiwa wahariri, ruzuku ya vyama vya siasa haipatikani kwa kura za rais wala haipatikani kwa kura za wabunge wa viti maalum. Inapatikana kwa proportion ya kura ya wabunge wa majimbo, ndio wanaotengeneza ruzuku ya chama. Alafu idadi ya wabunge mmoja mmoja wale wa majimbo nao wana make 50% of the ruzuku.
Kwa hiyo si kweli kwamba kuna kupokea ruzuku yote kutoka kwa COVID-19. Ni mambo ya fitna tu ambayo kwa kweli kwenye siasa siku hizi masuala ya fitna yametamalaki sana. Ndugu zangu, mimi naomba nimalizie hapo nikiwaomba na nikiwasihi sana wale wanachadema wenzangu tunaokwenda kwenye chaguzi zetu hizi, mtambue kwamba chama kinahitaji.